Vijana wenzangu, tokea juzi kumekuwa na sintofahamu baina ya vijana kwamba kwa nini baraza la vijana limekusanya vijana jimbo la Tumbe na kuanza kuzungumza nao sijui nini, kama kwamba baraza la vijana lina sekta ambayo inafanya ubaguzi. Na niseme tu kwamba hilo halijawahi kutokezea katika kanuni wala malengo ya baraza wala katika kitu chochote kinachohusu na baraza. Basi usawa ni hoja ya msingi sana. Lakini kwa ujumla tulipokea fursa ya kimafunzo ya kielimu. Kama tunavyojua kwamba hatuwezi kupata mabadiliko kwenye taifa lolote bila kuwa na vijana ambao wameelimika. Juzi baraza la vijana wilaya ya Micheweni lilipata fursa hii ya kielimu kutoka kwa ndugu zetu wa kampuni ya Institute for Professional and Innovation Development, yani IPID, ambao makao makuu yao yapo pale Wawi Chake Chake Pemba. Baada ya kupokea hii fursa, walitaka tuifikishe kwa vijana tukishirikiana na wao kama uongozi wa chuo, na tunashukuru Mungu tulianza kuifikisha kwa jimbo la Tumbe. Kwa nini baraza tuzungumzie hii fursa mpaka tuwatangazie vijana, tukutane kwa majimbo, tukae tu tuna... Kwa nini mnafikiri? Kwa sababu kwanza ni jukumu la kikanuni kwa baraza kuhakikisha vijana wanawawezesha. Na katika njia moja ya kumwezesha kijana ni upande wa taaluma. Vipo vyuo vingi, lakini chuo hichi kiliona umuhimu wa kuligusa baraza kama sehemu ya kujitangaza, lakini kama sehemu ya kuwatafuta vijana kifursa, kuwatafutia vijana fursa. Na kwa vile baraza nimekuwa hichi ni chuo cha mwanzo kushirikiana nacho, nimeona ipo haja kuwatangazia kwa nguvu zote vijana wenzangu. Lakini zipi sifa za chuo hichi ambazo pia baraza limevutika nazo kuona kweli kuna haja ya baraza kuzungumza kitu kuhusu chuo hichi? Unapojiunga na chuo hichi, hapo hapo unatumiwa message kutoka NACTE. Kwa watu ambao wamesoma diploma wanatambua vizuri umuhimu wa message ya namna hiyo, kwamba tayari umeshasajiliwa kama mwanafunzi halali na NACTE wanakutambua. Lakini ni urahisi sana kupata AVN number. AVN number ni namba ambayo inakuwezesha ni verification number ambayo inakuwezesha kuja kuendelea chuo kikuu. Hamna mtu ambaye anataka aishie diploma. Watu wengi wanataka waishie, au vijana wote wanataka waishie master, PhD na kuendelea wawe mpaka maprofesa. Sasa chuo hichi kinakupa uhakika wa kuendelea na masomo mpaka kufikia huko kupitia urahisi wa kupata hiyo AVN number. Sasa sisi kama baraza tunashauri vijana wa wilaya ya Micheweni kujitokeza kwa wingi tunapofanya vikao vya kuhamasisha, lakini pia kuchukua fomu na kujiunga na chuo hichi, kwa sababu ukiachana mbali na mambo mengi, lakini chuo hichi pia ada yao ni nyepesi mno na ni jambo ambalo lilituvutia sana sisi kama baraza la vijana wilaya ya Micheweni. Lakini kitu chengine naomba mtambue kwamba tuna ratiba ya kutembelea kila jimbo kwa ajili ya kuzungumza na vijana juu ya fursa hii ya kimasomo. Kwa hiyo tumeanza na jimbo la Tumbe, tunashukuru Mungu vijana walijitokeza wengi na wengi wataenda kujiunga inshallah. Lakini tukitoka hapo kesho tutakutana bara la Karafuu jimbo la Wingwi, kesho kutwa tutakuwepo jimbo la Konde, na kesho tuna siku inayofuata tutamalizia jimbo la Micheweni. Shime alaikum vijana kujitokeza kwa wingi kupigania fursa za kimasomo. Fursa hizi ni chache. Ndugu zetu hawa wa IPID wamejitolea kuhakikisha vijana wanafikiwa na fursa hizi za kimasomo. Kijana uliomaliza form 4 ukapata D2, ukapata D3, IPID wamekuletea fursa adhimu sana ambayo sisi tunahisi kama baraza baada ya kuifuatilia kwa kina tunahisi kwamba inamgusa kila kijana ambaye amemaliza form 4. Takriban vijana wengi ambao wanamaliza form 4 wanaanzia humo humo D2, D3. Sasa kuanzia D2 hawa watu wanachukua. Kwa hiyo sisi kama baraza ni jukumu letu kuizungumzia fursa hii ya kimasomo. Tunakaribisha vijana wote muone kama ni fursa na msifikirie vingine tofauti vyovyote, lakini muone kwamba ipo haja ya kupigania fursa za kimasomo. Baada ya kusema hayo machache, asanteni sana, tunawakaribisha sana.